Kwa mjadala wote kwa tunazungumza jana kuhusiana na Azam FC, kwa hisia tu, kwa kukereka ile akasema tu nimetuma, jambo ambalo alikupaswa kuwa hadharani.
Yeah. Nafikiri hii barua haiwezi kuwekwa hadharani kwa sababu I mean, inaweza ikawa kama hicho kilichosema kwamba imepelekwa barua nini, itaishia tu hivyo, lakini maudhui ya barua yenyewe haiwezi kuwekwa hadharani kwamba bwana Azam Football Club la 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 kwenda TPLB ya usu ile content nzima unaweza usiione, na kwa sababu ingekuwa hivyo maanake hata Azam mwenyewe angeweza kuiposti katika social media zao zote ama website kwamba bwana barua hii hapa. Kwa hiyo itakuwa tu kwenda taasisi moja, kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine. Labda wanaweza kaja tu labda kushare tu kwamba tumejibiwa hivi hivi na hivi na hivi, kwa sababu mtu ukishasema kwamba tumepeleka barua, maanake watu siku watakuja kukujibu ehe, mmejibiwa nini? Na watakuwa na haki ya kukuuliza mmejibiwa nini, kwa sababu wewe tayari hadharani ulishasema unapeleka barua. Kwa kama ulikuwa hutaki kuulizwa labda mmejibiwa nini, maanake usingesema hadharani kwamba tumepeleka barua ya malalamiko. Kwa maanake hapa waandishi wa habari wapo tu wanavuta tu siku tu. Ikipita wiki hivi, wiki mbili watasema bwana ile barua vipi mmejibiwa? Au ilipokelewa na baada ya kupokelewa mmejibiwa nini? Kwa maana yake kwa mtu yoyote ambaye alikuwa amesema kutoka Azam tumepeleka barua, maana yake ajiandae, watu watampigia simu, bwana mmejibiwa nini ile barua yenu?